Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at JrawwTz.
No malaza. Ndugu mtazamaji, huu hali gani kabisa ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yako bora? Leo nimeona nikusogezee update hii, turudi nyuma kabisa kwa wale wahenga wenzangu. Je, unazikumbuka hizi nyimbo? Kama unazikumbuka basi uta drop comment yako hapo chini, kisha utasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Hizo ngoma za Brenda Fassie ulikuwa ukizisikiliza enzi hizo, mukari wa kucheza unakuja hata kama una huzuni. Moja kati ya nyimbo ambazo ameziimba ninazozipenda kabisa ni Ngwanoma, Ngwanona, kama nilivyokuwekea hapo inavyoanza, hiyo ndo Ngwanona. Ni ngoma kale ambayo mimi nakubali. Sasa sijui wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, uta drop comment yako hapo chini, kisha utasubscribe na pia utaweka hapo comment nyimbo gani ambayo unaikubali ya Brenda Fassie, nitakujibu na utakuwa umetisha sana. Kama unazikumbuka nyimbo hizi basi naomba usikilize mwanzo mwisho makala haya ambayo nakupa leo, story hii ya nguli Brenda Fassie, mwanamuziki hatari sana. Alikuwa hadi anakonga nyoyo za watu. Wazungu walikuwa wachomoki hapa. Usome, usikilize makala haya na ukae mwanzo mwisho nikupe update hii na ufahamu zaidi kuhusiana na Brenda Fassie. Majina yake kamili anaitwa Brenda Nokuzola Fassie. Alizaliwa Novemba 3 mwaka 1964 huko Langa, Cape Town nchini Afrika Kusini, akiwa mtoto wa mwisho wa familia yenye watoto 8. Jina la Brenda alilopewa lilitokana na wazazi wake kuwa mashabiki wa mziki wa Marekani wa msanii Brenda Lee. Baba yake alifariki akiwa na miaka 2 na kulelewa na mama yao peke yake, ambaye alikuwa ni mchezaji piano baba yake. Sasa huyo Brenda. Brenda alikuwa na kipaji tangu utotoni na kuanza kuimba na mama yake kwenye sehemu mbalimbali ambazo watalii walikuwa wanapenda sana kwenda. Akiwa na miaka 16, Brenda Fassie tayari alikuwa na uwezo mkubwa wa kuimba na hata kuwa na bendi yake ya kitaa iliyoitwa The Tiny Toes. Umaarufu wa Brenda ulianza kusambaa sehemu mbalimbali za Afrika Kusini na kumfikia producer wa muziki Koloi Lebona kutoka Johannesburg na kuamua kwenda kwenye familia ya Fassie na kukutana na Brenda Fassie na hatimaye kukubaliana kuondoka naye kwa ajili ya kuendelea na masomo na kufanya muziki huko Soweto. Brenda akapata fursa nzuri ya kufanya kazi zake za muziki na kuwa maarufu zaidi. Alipomaliza mkataba na huyo producer Lebona, alianzisha bendi yake nyingine, Brenda na The Big Dudes, na kurekodi hit song nyingi, Weekend Special mnamo mwaka 1983. Wengine walikuwa hawajazaliwa kabisa, na kuwa rekodi iliyoongoza kwa mauzo Afrika Kusini na kumpa ziara za kimuziki sehemu mbalimbali duniani kote. Pamoja na bendi, lakini Brenda alijiimarisha vizuri kama solo artist kwenye muziki wa pop aliyochanganya na mahadhi ya Kiafrika Kusini, huko nyimbo zingine akiimba kwa lugha mbalimbali ikiwemo Kiingereza, Kiswahili, Kizulu na Kihosa. Brenda alizidi kuachia kazi nzuri zilizofanya vizuri sana kwenye mauzo, nyimbo ambazo zilibeba jumbe mbalimbali kama za kupinga ubaguzi wa rangi, umoja na mapenzi na maswala ya kifamilia. Maisha yake binafsi yamekuwa kwenye vyombo vya habari kwa wasanii na watu wengine maarufu. Mwaka 1989 aliolewa na Nalhan Mlambo na ndipo majanga yakaanza kumwandama, kwani mwaka huu uliofuata baada ya kuoana alishtakiwa kwa utapeli, ambapo ilikuwa ni August 1990. Wawili hao wakaachana.
Brenda Fassie akaachana na huyo mpenzi wake. Brenda alianza kutumia madawa ya kulevya pamoja na pombe kali na kuwa mlevi wa kupindukia, kitendo ambacho kilianza kumshusha kwenye kazi zake, huku wengine wakisema ndio mwisho wa Queen of Pop. Skendo hazikuisha tu kumwandama, kwani baada ya kuachana na mume wake alikumbwa na skendo chafu ya ngono, kujihusisha kwenye mapenzi ya jinsia moja. Vyombo vya habari viliweka wazi kwenye front page hii. Matumizi ya madawa ya kulevya yalimweka pabaya sana zaidi mwaka 1995 kuamua kwenda sober house, mwaka uliofanya alifuata comeback ya nguvu sana, huku akifanya kazi za muziki wa Kongo ambaye ameshafariki Papa Wemba, na kuwa prove wrong wale waliosema ameshawishika kwenye muziki baada ya album alizoziachia kama Memeza aliyoifanya na producer maarufu Afrika Kusini ambaye anajulikana kama Chicco, kufanya vizuri sokoni na kumpa tuzo kama Kora na Sama na tuzo zingine za ndani. Kitu ambacho wengi walikuwa hawajui baada ya kurudi kwenye game ni kwamba alikuwa akiendelea kutumia madawa ya kulevya. Na mwezi April mwaka 2004 alikimbizwa hospitali baada ya kupata heart attack iliyompelekea kuwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, na baada ya wiki alifariki dunia mnamo Mei tarehe 9 mwaka 2004. Baada ya kifo chake sasa, madaktari waligundua madawa ya kulevya aliyokuwa akitumia ndiyo yalimletea tatizo la moyo, na zaidi alitumia usiku kwa usiku aliyoambukizwa huko hospitali. Alitumia cocaine ambayo ilichanganywa na sumu ya panya nchini Afrika Kusini. Nchini Afrika Kusini ilimpenda sana Brenda Fassie, akiwemo alikuwa ni rais wa nchi hiyo Nelson Mandela, na alipofariki tu serikali ilitengeneza sanamu maalum iliyowekwa kwenye jumba la maonyesho kumuenzi mwanamuziki huyo wa pop aliyetikisa Afrika na dunia, aliyepewa jina la Madonna of the Township.